Hello, tueleze how these share certificates came to exist ama zilianza aje. My name is Njogu, a land surveyor. Sasa ambapo tunasema hizi share certificate zilianza hivi, back in 1957 kulikuanga na ile colonial government. Colonial government ilikuwa inaleadiwa na British na prime minister alikuanga Kenyatta. Kenyatta wakati huo alikuanga prime minister for around 4 to 5 years. The British government ilisukuma watu wote kutoka mashamba zao, na sasa our grandfathers walibaki wakiishi only on villages yenye walikuwa squeezed sana. Sasa kazi yao ilikuanga wazungu kutoka Britain, kina Delamere, the biggest farmers, waliambiwa kuna fertile lands wakuje wazichukue na wakapewa na the British government loan. So wakati the Africans were pushed away from their shambas, the British iliregister zile parcels, ikapata investors from British wakakuja kulima shamba zetu. Sasa sisi our grandfathers walikuwa wamepushiwa kwa vijiji. Our grandfathers kazi yao walikuwa wanatoka zile vijiji, ili utoke kijiji uende kwa shamba kulikuanga na ile kipande system, na kile kipande system ndio imebaki mpaka leo, that ID card, identity card. Sasa kutoka wakati huo, the zile wakati the British farmers, the biggest farmers, walipewa loan like the government, walikuja wakaregisteriwa zile shamba zetu. Zile shamba walipewangwa lease. After walipewa lease, wao walikuwa nalima pyrethrum, sisal, coffee na tea. Wakati huo the Africans, our grandfathers, hawakuwa wamekubaliwa kulima hizo vitu. Kama ungeshikwa ukilima hizo vitu, pia maize, it was illegal. Na ndio maana huwa tunasema colonial rules, kwa sheria ambazo hazina explanation, zinafaa tu kufuatiliwa bila any reasoning. Sasa wakati 1963 ilifika, sasa wakati hiyo ndio Kenya tulikuwa tuna fight for independence. Tukifight for independence, that is when our as we are fighting for independence, that's why mzungu sasa alikuwa anaachia Kenyatta the government. So Kenyatta, Kenya, we got independence in 1963 and Kenyatta became the president that year. Ndio maana huwa tuna celebrate Madaraka Day, na ndio maana inakuja kesho. Inakuja kesho. So in that sasa the farmers were the British farm, the Africans wakaanza wakati, because shamba zilikuwa zimechukuliwa kwao na kulikuwa na constitution, na Kenyatta, the colonial masters walikuwa wameconfirm that hangeachilia serikali yake, lazima ange safeguard wale wazungu walikuwa hapa. So ili everybody akuwe shamba alikuwa na bidi amelipa. So watu wenye kwa community walikuwa sawa, waliweza kununua parcels back in. Sasa watu walikawia kwa zile vijiji mpaka 1970s wenye hawakuwa wanaweza kununua mashamba. Ndio wale walikuwa workers wa mzungu. After mzungu alisonga ikikaribia 1970s, wakaanza kulima pyrethrum, tea, coffee na sisal na maize, zile vitu mzungu alikuwa analima because they were workers, they were slaves kwa farm zake. That is why sasa hapo ndipo cooperatives zilianza. Wakulima wa coffee, wa chai, wa pyrethrum, wa sisal, wakati walivuna mavuno yao, haja yao moja ilikuwa kupata shamba, kwa sababu walikuwa wanaishi kwa zile vijiji. Ndio maana because shamba bei ilikuwa kubwa, walikuwa wanashika depending ile kiwango ya coffee umepelekwa kwa factory, sasa ndio ulikuwa mnapewa share. So wakati waliuza coffee yao pamoja na pyrethrum ilienda for export mara ya kwanza, ndio pesa ilikuja, pesa ilikuja ikiwa mingi, hawakuwa na place ya kupeleka pesa. Sasa ndio walinunuanga share. So walinunua shamba mzima, na sasa wakasema every farmer has a share ya ile shamba. Hapo ndio share certificates zilianza kupewa, so that wakati depending na ile kiwango ya coffee ama tea leaves ulipeleka, ndio ulikuwa unapewa share. That is where our share certificates zili originate. Na zile parcels wakati ziliacquire zilikuanga, some of them zilikuanga grabbed from, zilikuanga zimechukuliwa kutoka mzungu, na zingine walikuwa wanapewa ikiwa the whole lease. So because lease ilikuwa ishapewa mzungu, ili iende to the African, wakati huo hawakuwa wamelearn that inaweza subdividiwa ikuwe kadogo. So walikuwa wanaambiwa kama mzungu fulani ako na 1000 acres, 1000 acres, watu 100 wanashikana, kila mtu anapewa 10 acres, 10 acres. Sasa kila mtu alikuwa anapewa share certificate. That Is where the share certificate originated, and then that is why tunasemanga tukiwa 2024 usikuwe na the colonial masters mentality that tuna survive na share certificate. Ile share certificate ilikuwa ya wakati huo. So I think nimejibu swali ambayo ilisema, how did share certificate originate, zilikuja kuexist aje? Sasa through that wakulima pyrethrum wangenunua shamba tu kama ni 5000 acres, kutegemea kama walikuwa how many farmers, kila farmer anapata a share. So wao walibaki hivyo wakalima shamba zao, and that is how our grandfather survived. But in this 2024 era, ujue kuna the Kenyan government ilichukua na registration za parcels zinaweza kusubdividiwa into small portions, na hizo portions bado zinapata leasehold certificate ama certificate of title ama title deed. So I have created another video kwenye naeleza how to transform your share certificate to certificate of title ama to a leasehold certificate, ama kama ni ya freehold bado unaweza toa ile share certificate ikuwe title deed. So I think in civic education, watch my follow up video, and my name is Njogu, a Land Surveyor. Kama una swali lolote la civic education, my number is in the bio. You can always call me and consult. Kumbuka TikTok ni Civic Education, one on one ni consultation, so you set a consultation fee kabla unipigie. Thank you.